Mtazamaji, hali tete inashuhudiwa katika nchi jirani ya Tanzania kufuatia maandamano ya kitaifa yaliyopangwa kufanyika hapo kesho. Hata hivyo, maafisa wa usalama nchini humo wamepiga marufuku maandamano hayo na kuwataka wakaazi kusalia majumbani. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu yamekashifu serikali ya Rais Samia Suluhu kwa kutoruhusu haki ya wakaazi hao kujielezea, kama vile Stephen Letoo anavyotuarifu zaidi.
Hofu imetanda taifa jirani la Tanzania, huku wapinzani na makundi tofauti yakijiandaa kwa maandamano ya Jumanne kupinga utawala wa Rais Samia Suluhu. Katika jiji la Dar es Salaam, Watanzania wengi wameshuhudiwa wakinunua vyakula kwa wingi kufuatia taarifa za serikali kuwa wananchi wasalie manyumbani.
Nimewaita hapa kujaribu kutumia vyombo vyenu vya habari kuwaambia Watanzania maandamano hayo ni haramu, hayaruhusiwi.
Waziri Mkuu wa Tanzania akitoa taarifa kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan anasema wale watakaoruhusiwa kuwa nje ni wale wanaofanya kazi zinazowalazimu kuwa kazini.
Serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani, isipokuwa kwa wale ambao majukumu yao ya kazi yanawataka kuwepo katika vituo vyao vya kazi kama ambavyo wataelekezwa na viongozi wao.
Maafisa wa usalama tayari wamewakamata zaidi ya watu 10 wanaokisiwa kuwa baadhi ya wale wanaopanga maandamano hayo. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu wakitoa kauli yao jijini Nairobi leo na kushutumu serikali ya Rais Samia kwa kuwanyima Watanzania suluhu ya shida zinazowakumba.
Behind the facade of a poorly run election, Suluhu's regime has overthrown the constitution, weaponized state institutions to crush democratic demand and engineered family rule.
Down with Samia, down. Down. Down with Samia, down. Down. Watanzania waungane wasiungane? Waungane. Watanzania wasimamie haki zao wasisimame? Wasimame.
Makundi hayo yakiungana na mengine Mombasa, aidha yamewataka maafisa wa usalama kutotumia nguvu wanapokabiliana na waandamanaji Jumanne.
As Kenyans and East Africans, we want to assure Tanzanians that we stand with them during this difficult time, and tomorrow we will be in solidarity, we will be with them in prayer and also in action.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na familia moja katika eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado inayopakana na Tanzania, sasa inataka serikali kuwasaidia kumpata mama yao ambaye wanadai anazuiliwa nchini Tanzania. Margaret Kanai anaaminika kuchukuliwa na maafisa wa usalama wakati wa msako baada ya uchaguzi alipokuwa katika shughuli za kibiashara nchini humo. Pia mmoja wa wanawe alitoroka na kusimulia madhila aliyopitia alipokuwa mikononi mwa polisi huko Tanzania.
Katika chumba hiki eneo la Rombo, kaunti ya Kajiado, Moses Kanai anauguza majeraha. Moses alikuwa akifanya kazi nchini Tanzania, ila vurugu ilipozuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba, chombo kikaenda mrama. Alipokuwa jijini Moshi, Moses anasema alikamatwa ghafla na maafisa wa polisi.
Walikuwa wananipiga na rungu huku kwenye majoint huku mgongoni huku, na pia walikuwa wananipiga teki kifuani, na pia wananitishia kwamba watanifinya sehemu nyeti, na wakaniambia ni nani amenituma.
Kanai anadai kuwa alizungushwa katika jela mbalimbali, ila alifanikiwa kukwepa gereza la Mwanga walipokuwa katika mojawapo ya majukumu kwenye shamba la kahawa. Duka hili limesalia mahame kwa mwezi mmoja sasa. Margaret Kanai, mamake Moses, aliondoka kwenda Dar es Salaam kuleta bidhaa za kazi, ila familia inaamini kuwa mama yao pia aliangukia mikono ya maafisa wa polisi.
Nakumbuka simu ya mwisho ambayo niliweza kuongea na mamangu katika mtandao, aliniambia maisha yake iko hatarini, maana anatafutwa na watu wasiojulikana. Wale waliokuwa karibu na yeye wakanipigia baadaye wakasema mama amekamatwa na tukate mawasiliano, maana wakijulikana wanawasiliana na Wakenya watakuwa mahali hatari sana.
Nilikuwa naomba serikali ya Kenya iende ikasaidie Inisaidie kumpata mama yangu, sijui mahali yupo. Na pia wapo Wakenya wengi sana ambao wanateseka sana kule Tanzania bila sababu.
Licha ya serikali za Kenya na Tanzania kusalia kimya kuhusu idadi ya wanaozuiliwa na polisi nchini Tanzania, Moses anadai kuwa kuna idadi kubwa ya Wakenya magerezani ambao hadi sasa hawajafikishwa mahakamani. Japo Moses Kanai amebahatika kuwa huru baada ya kutoroka jela nchini Tanzania, bado familia hii inaishi kwa hofu ambapo mama yao hajulikani aliko, ikiaminika alitiwa mbaroni na maafisa wa polisi nchini Tanzania, na sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kutafuta aliko mama yao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Rombo, Kajiado Kusini.
Taifa na jahazi la taifa limeyumba, limetaka kuzama, na kiongozi yoyote wa dini aliyemsoma Mungu kweli kweli na kitabu chake na ni mfasi mzuri wa mitume na manabii wa Mungu hawezi kuzamisha jahazi, bali ataliokoa jahazi. Khutba hii ikufurahishe, utajua mwenyewe, ikuudhi, utajua mwenyewe. Viongozi wengi wa dini wamesema sana tangia tukio la Oktoba 29 mwaka huu 2025. Sijasema chochote. Leo ndo mara ya kwanza nasema, kwa sababu natafakari sana na nipo katika tafakuri kubwa sana, na kwa sababu nimesomea fani yangu hii ya da'wa. Fani ya da'wa inasema idha kathura tabakhuna fasada almaraq, wapishi wakiwa wengi mchuzi utaharibika. Hilo ndo limenifanya ninyamaze kwanza, nisikilize wasemaji wanaosema, na viongozi wenzangu wa dini zote kipindi hichi sasa ndo wanasema kweli kweli. Wako wanaopatia katika kusema na wako wanaokosea katika kusema. Mimi leo tafakuri yangu ni moja tu. Tafakuri yangu ni kwamba taifa letu limepata doa, taifa letu limepata dosari. Yaliyotokea hayakubaliki kidini wala kimaadili. Mtanzania yoyote mwenye dini yake, sidhani kama kuna dini au vitabu vya dini vinavyounga mkono yaliyotokea. Tukirudi katika maadili, mila na silka zetu tulizoachiwa na waasisi wa nchi yetu, hawakutufundisha hivyo. Ndio maana nasema tukio hili halikubaliki kidini wala kimaadili. Watu wamepoteza uhai, waliomo na wasiomo. Majeshi yamepoteza uhai, waliomo wasiomo. Qur'ani sura ya 10 inasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni fitna, balaa, mtihani, msukosuko, janga ambalo likitokea halitowapata wahusika tu, litawapata watu wote. Nitumie fursa hii kuungana na kila aliyetoa pole kwa taifa na watu wake kwa ujumla, kila aliyeguswa na matatizo haya kwa kufiwa, kwa kuondokewa, kwa kuharibikiwa, kwa kupata matatizo mengine, niwape pole waliotangulia mbele ya haki, na muomba Mola awalipe kwa mujibu wa imani zao, matendo yao, mema yao na nia zao kwa ujumla. Waliobaki kuwa hai wakapata majeraha, matatizo mbalimbali, shoti, hasara, Mungu awape fidia, na Mwenyezi Mungu ailinde Tanzania na awalinde wa Tanzania kwa ujumla.